Majamaa, mimi naomba ni bulana si ati nini. Hii Kanairo ukore iko yu. Mimi naambiaga mnaonekana napiga maloketo. Sio iko hivi. Kuna mjasi fulani anajulikana kama Jimal Rohosafi. Huyu man kampuni yenye iko link na yeye inajulikana kama Huduma Credit. Sasa hii inasemekana imedefraud wa jamaa over 24 million. Na kwa ni bulana aje? Leo imebaki majamaa wameenda kwa ofisi ya huko kuoccupy. Sio story ilianza hivi. Huyu man hiyo kampuni yake inajulikana kama Huduma Credit. Hiyo kampuni inasemekaga inapiaga jamaa vitu za nini? Lipa mdagi mdagi. Unapatiwa asset alafu unalipa nini? Mdagi mdagi, yani pole pole. So alikuwa ameambia man Maria watafute maganji wapeleke huko wekele, alafu atafanya nini? Atawaletea mapeng. So ni kama unaekelea deposit kama miti 9, alafu unaletwa peng unalipa pole pole. Wewe jua man wamekelea do wakila kuitisha mapeng zao hawapatiwi. Wajamaa wamejangori imebidi waende area ku occupy. Mimi nakwambia ni bulanda aje? Bulanda.
Jimal Rohosafi. This man is among the young, rich, and famous Kenyans. Close to 2 million followers on Instagram, flamboyant lifestyle, and luxurious cars, this man is enjoying life from the front lane. But how did this man become rich? Jimal Rohosafi was raised in Kajiado before relocating to South Sea. Upon completing high school, Jimal was determined to join the business world even though his mother wanted him to become a pilot. He would become a tout for 2 years before later taking the 420,000 shillings meant for his pilot school fees and bought his first ever matatu. He would then employ a driver and a tout to work on the matatu. His breakthrough came when the late Michuki introduced a regulation that all matatus should be under a SACCO. Jimal would then register a SACCO named Tel Aviv, which he would then enroll 60 vehicles that would pay him 500 shillings per day. Jimal would make over 30,000 shillings every day. Currently, the tycoon owns over 7 SACCOs and serves as the chairman of Association of Matatu Operators, overseeing over 525 SACCOs and 120,000 vehicles. He also serves as the chairman of Huduma Group of Companies and runs the Ajira Chap Chap platform.
Wakenya tunakopa. Wakenya tunakopa. At least 9 million Kenyans wamevanish na Hustler Fund loans. Wewe unayenisikiza sasa hivi unayo? Are you one of the 9 million? Na wase wame blacklistiwa from benefiting from the new government National Youth Opportunities for Advancement Funds. Hiyo inaitwa Nyota Funds. Mmeambiwa hamna nyota. Kama umekuwa unakopa loan za Hustler Fund, sasa hii nyota imezimwa.
Hot 96.
So I'd like to introduce you to the Spark Electric Motorcycle. And to my left, we have the chairman of Huduma Credit, who's offering a very, very exciting price of up to as low as 299 shillings per day. And to my right, some of our happy riders who've been using the bike now that really, really enjoy it. This is the Spark Electric Motorcycle brought to you by PowerHive, who operates a network of battery swapping stations at Rubis and Shell and Lexo petrol stations, where riders can very simply swap a battery out in less than 2 minutes, and they can ride for between 80 to 100 kilometers. So not only is it a lower cost option than anything else on the market, it's also the most powerful, and we are proud that we're the oldest electric motorcycle brand in Kenya.
Watu wanasemaga pesa ndo kila kitu, kujeni hapa. Kujeni hapa ni wa advice vijana. Juu unaweza kuwa na pesa lakini bado we ni mtu wa kifedule. Unaweza kuwa na pesa lakini bado we ni bonzo. Unaweza kuwa na pesa lakini wetu ni shebedu. Pesa si kila kitu. Akili ni muhimu kwa maisha. Unaona? Kama mwanaume nasemaga vitu kama hizi. Huyu mtu wetu anaitwa Jamaa. Huyu jamaa ako na pesa, tunajua anapiganga tule tusichana hook up. Wale wasichana mnaangalianga hivi kwa social media na mnawatamani, jua mna pesa na mna gari. Hii jamaa inaweza wapiga. Sawa? Yaani anaweza piga utu tusichana tu twa kifedule. Lakini ukishapata mwanaume una pesa, alafu bado tu unaenda kuongezwa nywele, ujue wewe ni mwanaume wa kifedule bro, na una suffer from self esteem issues. Mwanaume ni uende gym. Hiyo ndio kitu wanaume wamekubalishwa kubadilisha kwa mwili yao kwa hii maisha yetu. Ni uende gym ama uende kinyozi. Lakini sasa wanaume mmeanza hapa wa town, mmeanza oh, niongeze nywele, I want to make my jaw. Hizo ni mambo gani? Na unajua wale wasichana wale huanza kuchange mwili zao na maplastic surgery. Huanza tu na hivi kitu kidogo. Sasa jamaa wetu jamani wa kifedule, pesa si kila kitu.
Hii ni mambo gani tena? Ti ndi ndi ndi. Ah bana, wacheni hizi si tabia za mwanaume. Huyu mwanaume wa bloody.
Tonight, questions are swirling around a lending company linked to prominent city businessman Jimal Rohosafi, and now accused of defrauding more than 2,500 Nairobi residents of over 24 million shillings. Huduma's Credit, the company at the center of the storm, had promised electric motorbikes to hundreds of youth after collecting deposits of 9,500 shillings each. But 2 months later, those promises have turned into anger and chaos as frustrated customers confronted the businessman on Thursday, demanding their money back or the motorbikes they paid deposits for. NTV's David Muthoka now reports on a deal that has left thousands feeling cheated and a company struggling to clear its name.
Tensions boiled over at the offices of Huduma Credit in Nairobi as angry clients, most of them young boda boda operators, stormed the premises, accusing the lending company of failing to deliver electric motorbikes they had paid for more than 2 months ago. For many, patience had finally run out.
Mimi nilikuwa nimelipa 9500 last month tarehe 5. Nilikuwa nimeambiwa pikipiki zitatolewa in 24 hours. Since then I've been told to come, go, come, go, come, go until today. What we want to say as vijana, Huduma Credit is a crime scene. We need to agree, this is a crime scene. And we need the leadership of Huduma Credit to come and spiral to let us know where is our money and where is the bicycle that they promised the young people.
Nililipa tarehe 30th August. Mpaka wa leo sijaipata bike. Story napewa ni sijui download app, sijui angalia app, sijui tunaweka tracker, sijui pikipiki iko kwa sijui serikali NTSA, kizungu mingi.
Tumekuja, agreement yote tuko nazo, kila kitu yote tuko nayo hapa, tulisign form. Tukikuja hapo ofisi tunatusiwa, tunadharauliwa na arrogance ya ma receptionist.
Inside the office, a scene of abandonment. Desks covered in files, piles of contracts left unattended, and few staff in sight. The company's chairman, prominent businessman Jamal Ibrahim Hassan, popularly known as Jamal Rohosafi, was also conspicuously absent. The frustrated clients vowed not to leave without their motorbikes or their money back plus interest.
Bana, mokoro hata ametukopesha hiyo pesa, marafiki wametukopesha. Watu wengine hata wanaona ni kama tumekula hizo pesa, hata tujalipa rent. Tunatamani nduthi, hiyo pesa haijakuja rahisi. Na huku watu wanatuchezea akili. Tunakuja tunarudishwa, enda enda kuja Saturday, enda kuja Monday, hiyo sio mzuri.
Sasa tunauliza, mbona walikuwa wanatunyang'anya pesa kama kuna motorbike? Watupatie motorbike ama turudishie pesa yetu na interest. Juu hii pesa tumekopa na tunadaiwa hii loan.
Hawa watu ni wazee, hawa watu ni wazazi. Tumedhulumiwa, pesa yetu ni kama tumerushwa. Tukikuja hapa tunawekewa bouncers kwa mlango mara mbili, tumeletewa askari hapa atutolee hapa ndani. Ni ukweli ama si uongo? Sisi wote pesa yetu, pesa yako inakuuma, umepatia mtu. Ni wapi unaweza patiana pesa yako 9500 mpaka saa hii ati mtu anaonekana pesa yako anaendelea.
By midday, the man at the center of the storm finally appeared. The prominent city businessman maintained that his lending company was not responsible for what he termed as delays and not a scam.
Currently tumekuwa na backlog, heavy backlog, not just a backlog. Tumekuwa na hapa Nairobi haswa tumekuwa na backlog ya 2300 payments ambaye watu wamefanya deposit ya 9500 ndio waweze kupata e-bike zao za Spiro. Na what we were expecting last week is that mzigo itakuwa imekuwa gated clear because we have our manufacturing company in Syokimau, but wametuambia mzigo zimefika leo asubuhi. So before we do the clearance and all those things for the KRA and kuweka number plates na hizo vitu zote, by next week Wednesday ndio mzigo sasa zitakuwa zinaanza, production ina take place. So we want to clear our backlog here in Nairobi, about 2,136 bikes. We need to clear them before late by Friday, tunafaa kuwa tumesha clear. Hata tumeongeza more manpower in manufacturing company ndio tuweze kutoa hizo backlog zote.
The The businessman further insisted the company remains solvent while promising refunds for those who feel shortchanged and no longer want the electric motorbikes.
Huduma Credit is a big microfinance company here in Kenya. So we know what we are doing. Na kwa wale maclient wengine wenye wanakuwa wajakuwa satisfied na our service, we say sorry for the inconvenience that we have caused, because hii ndio inalea familia zao.
For these riders, every passing day without a bike feels like a broken promise. And what started as hope for a better livelihood has turned into despair. But beyond the uproar, questions now emerge over how such schemes operate and whether Kenyans have been exploited in the name of empowerment. A review of contracts signed between Huduma Credit, electric motorbike company Spiro, and clients shows each customer pays 9,500 shillings upfront, then 220 shillings daily for 2 years before the logbook is transferred. The math is staggering. 220 shillings a day over 24 months totals 160,600 shillings. Add the 9,500 deposit and the final cost rises to 170,100 shillings, almost 80,000 shillings more than the market price of a Spiro e-bike sold cash at between 90,000 and 100,000 shillings. For now, the angry clients say they will settle for nothing less than justice and accountability. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Moving on swiftly, let me tell you, if there is something that needs heart and soul and a heart of stone, it has got to be dating Jimal Rohosafi. Hey, hiyo roho ni safi kweli, kwa sababu venye watu wanaumizwa huku nje. We started from Amira, tukaenda kwa Amber Ray, tuko kwa Wangari. Sasa naona bestie bestie amepostiwa, mara yeye na bestie bestie wako kwa ndege. What was that song, by the way, that they were actually jamming to? I was like, I don't get it. Is the girl very aware of what she's singing? But anyway, one thing is that Jimal definitely has a type, and we can see what his type is. Babes that are well endowed. But yo, madam, can you do sio poa. Umefanya Wangari baby girl fine painting. Anatoka mpaka social media, amedeactivate social media. Lakini nyi watu kama hii ni kiki. Aibambi. Kama hii ni kiki aibambi, by the way. But anyway, mtu yote ambaye ataamua kudate Jimal ajue tu ile roho ya Zuchu ndo anahitaji hapa. Yeye na Diamond Platnumz, like this, like this. Key sources of embarrassment and key sources of heartbreak. People should come and tour them as tourist attractions in East Africa so that they can see when people were putting heartbreak and embarrassment on the dictionary, this is what they meant. Because, yeah, both of you are overworking, by the way. Both of you are overworking. But anyway, what do I know? Mimi hata sinanga mahusiano yangu ni kulisten na kujudge, kuwatch na kujudge. Hello.
Hot 96.
Anakuja kwako, unamuonesha kama una pesa, kumbe hauna, na nyumba si zako. Yani sielewi, you are just full of lies. Si ungesema tu ukweli. Si wanaume tunao wenye hawana hata ndururu, hawana hata pesa. Yes, ametuma cleaner aje anigombanishe kwenye amenilaza nje. The guy made, we amenifungia mlango, amenilaza nje.
Kazi
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob na umeregister kama voter.
Eh? Voda.
Eh.
Hiyo bado sijaregister.
Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini? Gen Z chukua kura, time ya maandamano mlitokea ati sijui one term, two term, hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman enda chukua kura.
Hiyo wacha tuone hiyo. Ah, wacha nikupige tu tamu sasa. Wacha hii sana nikupige tu tamu.
Gen Z mnatoa wapi time ya kucheza pool na mna vote? Enda chukua kura. Very nice.
Leta simu.
Leta simu hapa, leta simu hapa. Leta simu hapa. Gen Z, mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake.
Mregister ka voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Sinakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho naweza mkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia hadi naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Jengi unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.